السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu wa Kiislamu, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Allahu jalla wa ala ametuleta katika fursa hii ya dunia kwa ajili ya kuandaa akhira, na ndiyo maana misimu ikimalizika ya kuvuna akhira huja misimu mingine, ili mu'min achukue hiyo iwe ni fursa kwake ya kuandaa akhira. Yaqulu al-Maula tabaraka wa taala: المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Mali na watoto ni pambo la maisha ya dunia, na yale mazuri yatakayobakia ambayo ni yenye manufaa ya milele, haya ni bora mbele ya Mola wako kwa upande wa malipo, na bora vile vile katika upande wa matumaini na matarajio ya mafanikio. Amal ndizo ambazo zitamkurubisha mja kwa Allah, na ndiyo mavuno yake ya akhira. Tajiri zaidi katika janna ni yule mwenye amal nzuri zaidi na nyingi kabisa. Katika hadithi ya Imam Bukhari inayosimuliwa na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema: ma raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yataharra siyama yawmin faddalahu ala ghayrihi illa hadha al-yawm, yawm Ashura, wa hadha ash-shahr, yani shahr Ramadan. Ibn Abbas anasema sikumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akipania zaidi na akifanya bidii zaidi na akichunga sana kufunga siku yoyote ambayo yeye aliiona bora kuliko siku nyingine isipokuwa siku hii, siku ya Ashura. Akasema na pia mwezi huu, yaani mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo siamu ya siku ya Ashura Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiipania zaidi na akifanya bidii isije ikampita. Nayo ni siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Kwa hiyo ni siku ambayo iko mbele yetu, na kila mmoja anatakiwa afanye himma na bidii, ahakikishe naye anapania na anafanya juhudi kwamba haimpiti siku hiyo kama alivyokuwa yeye alayhi salatu wassalam. Na haya Ibn Abbas aliyasema hali ya kuwa yeye amediriki zama za mwisho za utume wake alayhi salatu wassalam, kwa vile alikuwa ni sahaba mdogo. Kwa hiyo anayoyasimulia ambayo kayajua na yale mafunzo ambayo aliweza kuyapata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwishoni mwa uhai wake alayhi salatu wassalam. Na hii inamaanisha kwamba mpaka anataka kuondoka duniani alayhi salatu wassalam bado anapania siamu ya siku hii ya Ashura. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja fadhila zake aliposema, inni ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablah, mimi natarajia kutoka kwa Allah azza wa jal kwamba yeye kupitia siamu hii atampatia mtu kafara ya dhambi za mwaka uliopita. Kwa hiyo dhambi za mwaka mmoja mzima zitasamehewa kwa sababu ya siamu ya siku hii. Pia imekuja katika as-sahihain hadithi ya Ibn Abbas huyo huyo radhiyallahu anhuma, anasema qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-Madina fawajada al-yahuda siyaman yawma Ashura. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja katika mji wa Madina akawakuta Mayahudi wa Madina wamefunga siku ya Ashura. Faqala lahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hali ya kuwauliza, ma hadha al-yawm alladhi tasumuna, Ni siku gani hii ambayo nyinyi mnaifunga? Faqalu hadha yawmun adhim, wakasema hii ni siku kubwa. Anja Allahu fihi Musa wa qaumah wa gharraqa Fir'auna wa qaumah. Siku hii ndiyo siku ambayo Allahu jalla wa ala amemwokoa Musa na kaumu yake kupitia ile njia ambayo Allahu jalla wa ala aliitengeneza katika mto Nile. Wa gharraqa Fir'auna wa qaumah, na ndiyo siku ambayo Allah jalla jalaluhu alimzamisha Fir'aun na kaumu yake. Fasamahu Musa shukran lillah fanahnu nasumu. Musa alayhi salatu wassalam akaifunga siku ile kwa kumshukuru Allah azza wa jalla. Ikawa ile siku inapokuja katika kila mwaka anaifunga Musa, na sisi ndio maana tukawa tunaifunga. Mtume akasema alayhi salatu wassalam, fanahnu ahaqu wa aula bi Musa minkum, basi sisi Waislamu tunamstahiki zaidi Musa na tuna haki zaidi ya kumgeza kuliko nyinyi al-Yahud, kwa sababu Mayahudi wameakanusha mengi aliyokuja nayo Musa na wakayabadili mafunzo ambayo kawaletea Musa alayhi salatu wassalam, likiwemo funzo la kumkubali mtume wa mwisho ambaye ni mtume wa haki aliyebashiriwa na kutajwa katika vitabu vya Taurat. Kwa hiyo wao wamemwendea kinyume Musa katika mengi ya mafunzo yake. Akasema sisi tunamstahiki zaidi Musa. Fasamahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa amara bisiyami. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafunga na akatoa amri ya kufungwa siku ile, na Waislamu wakaitekeleza amri hiyo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii inaonyesha kwamba ni kipindi gani ambacho amri ilikuwa imetoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya sahaba kuifunga siku hiyo. Nacho ni kile kipindi ambacho Mtume alihamia katika mji wa Madina. Mwanzoni kabisa, mara tu baada ya kufika Madina. Aliingia Madina katika Rabiul Awwal. Kwa hiyo Ashura iliyofuata baada hapo, ambapo itakuwa ndiyo mwaka wa mwanzoni mwa mwaka wa pili Hijiria, ndipo ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifaradhisha siamu hii ya Ashura kama ilivyokuwa msimamo wa Al-Hanafia, na ndiyo kauli ambayo ikaitia nguvu Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullahi alayhi kwamba iliwahi kuwa faradhi na ilikuwa ni katika kipindi hichi. Baada ya kufaradhishwa siamu ya Ramadhan, tena hapo ufaradhi wa kufunga siku ya Ashura ukawa umeondolewa, ikawa imebakia ni sunna kuifunga siku hii. Na jengine linaloonyesha kwamba ni siamu ambayo ilifaradhishwa ni ile hadithi ya Imam Bukhari na Muslim inayosimuliwa na mmoja katika masahaba wa kike ambaye anaitwa Rubai' binti Muawidh ibn Afra, anasema arsala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ghadata Ashura ila qura al-ansari allati hawla al-Madina. Mtume sallallahu alayhi wasallam alituma wajumbe asubuhi mapema ya siku ya Ashura, wajumbe wale watawanyike katika miji ya Ansar pembezoni mwa Madina. Ujumbe ulikuwa ni hivi: man kana asbaha saiman falyutimma sawmah wa man kana asbaha muftira falyutimma baqiyata yawmih. Yule ambaye kaamka leo kapambaukiwa katika asubuhi ya leo akiwa ana siyam, huyu aiendeleze siamu yake, na yule ambaye kaamka asubuhi ya leo akiwa tayari keshakula, basi huu muda uliobakia ahakikishe kwamba anafanya al-imsak na anajizuilia na kula, ili naye awe ametekeleza amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wote wakawa wametakiwa wafunge. Anasema Rubai, fakunna ba'da dhalika nasumu, ikawa sisi baada hapo kila ikija siku hii tunaifunga. Wanusawimu sibyana na sighara minhum insha Allah, na ikawa tunawafungisha watoto wetu wadogo wadogo, lakini pia tunawafungisha. Wanadhhabu ila almasjid, na ilikuwa tunakwenda msikitini. Fanaj'alu lahum al-lu'bata min al-'ihn, ikawa tunawapatia kitu ambacho kimetengenezwa kwa usufi uliopakwa rangi, ili iwe ni kitu cha kuwachezesha watoto hawa. Fa idha baka ahaduhum ala at'am a'tainahu iyaha hatta yakuna inda al-iftar, ilikuwa mmoja katika hawa watoto anapolilia kutaka chakula, siamu imemkaa, basi tunampa kitu kile cha kumchezesha ili kimbabaishe mpaka muda wa maghribi ufike, wakati wa iftar. Kwa hiyo Rubai, sahaba huyu wa kike, anaeleza kwamba wao walifunga na waliwafungisha watoto wao. Al-Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi anasema hadithi hii inaonyesha kuwazoesha watoto katika mambo ya utiifu na ibada, ingawaje wao hawakuwa mukallafin, Sio watu ambao waliwajibishiwa siamu hii. Siamu ilikuwa ni wajibu kwa almukallaf. Pia ndugu zangu, katika hadithi ya Bintu Razina, Bintu Razina anasema qultu li ummi, nilisema kumwambia mama yangu ambaye ndiye huyo Razina, asami'ti Rasulullah sallallahu alayhi wasallama fi Ashura, wewe mama ulimsikia mtume akisema chochote kuhusiana na siku ya Ashura? Akasema mama huyu, kana yuadhimuhu, mtume alikuwa akiitukuza hiyo siku, wayad'u birudaihi wa rudaai Fatima, na alikuwa akiagiza waletwe watoto wa kunyonya walio katika nyumba zake tofauti alayhi salatu wassalam, na pia watoto wa kunyonya wa Fatima. Fayatfulu fi afwahihim, akawa anatema mate katika vinywa vya watoto hawa. Wayamuru ummahatihim alla yurdi'na ila al-layl, na alikuwa akiwaamuru mama wa hawa watoto wasiwanyonyeshe watoto wale mpaka usiku. Maana ya kwamba mpaka watoto wadogo wa kunyonya pia nao walishirikishwa katika siamu hii ya siku ya Ashura. Katika riwaya nyingine, fakana Allahu yakfihim, ikawa Allah amewatosheleza. Hii ni riwaya Ibn Khuzaima katika sahihi yake. Ibn Hajar anasema tawaqafa Ibn Khuzaima fi sihhatihi, Ibn Khuzaima amesita katika kuisahihisha hadithi hii, wa isnaduhu la ba'sa bih, lakini mimi ninasema isnadi yake haina tatizo lolote. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba ni siku ambayo ilikuwa nzito na ilifahamika thamani yake kwa sahaba radhiallahu anhum, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyesha uzito wake na akawa anawahimiza sahaba, bali na matangazo yakawa yanatolewa katika kipindi kile ambacho sahaba bado hawakupata taarifa na umuhimu wa siku ile, ikawa matangazo yanatolewa na kuenezwa kwamba watu waifunge hiyo siku. Ingawaje Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga siku moja, lakini alipoelezwa alayhi salatu wassalam kwamba ni siku hii ya Ashura ndiyo ambayo wanaitukuza Alyahud, na Mtume hakupenda kuwafikiana nao na kufanana nao, na pia kuiacha hakutaka kwa sababu ya fadhila yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona njia ya kuwakhalifu Mayahudi ni kufunga na kuongeza nyongeza ya funga ili iwe zaidi ya moja. Kwa hilo awe ametofautiana na ahlul kitab. Na ndio maana ikaja hadithi ya Ibn Abbas iliyo ndani ya Sahihi Muslim, Mtume anasema la in baqitu ila qabil la asumanna tasi', mimi nikibakia mpaka mwakani wallahi nitafunga na mwezi 9 vile vile. Kwa kiapo kabisa akawa ameazimia jambo hilo, lakini mauti akamchukua alayhi salatu wassalam kabla ya kufika huo mwakani. Kwa hiyo ndugu zangu, ni kwamba hii ni fursa adhima na inatakiwa watu wafanye himma na bidii, wahakikishe kwamba kheri hii haiwapiti. Na ndiyo maana wale waja wema waliopita, kwa kuhofia kwamba hii siku isiwapite, walikuwa wanafunga zaidi ya siku moja pia, ukiachilia hilo lengo la kuwakhalifa ahlul kitab, lakini pia uhakika wa kwamba siku hii isiwapite. Kwa hiyo kama inatokea kwa mfano mwezi mwandamo umewacheza na kwamba ule uhakika wa kwamba wapo katika hisabu iliyo sahihi wameupata, basi kwa hofu ya kwamba isiwapite walikuwa wakifunga zaidi ya siku moja, kwa sababu wakati mwingine inawezekana mwezi ukawa kuonekana wa mwandamo kwa sababu ya wingu lilotanda, na ikawa ile mwezi 9 kumbe ndio mwezi 10. Ibn Abbas alikuwa akifunga Ashura safarini, na mazingira ya safari wakati mwingine yanamficha mtu kutambua uhakika wa mambo. Kwa alikuwa akifunga siku mbili mfululizo. Katika riwaya hii ya Ibn Abi Dhi'b, Ibn Abi Dhi'b anasimulia kutoka kwa Shu'ba ambaye ni maula wa Ibn Abbas. Shu'ba anasema kwa nini alifanya hivyo Ibn Abbas? Khashiyata fawati, kwa kuchelea isimpite hiyo siku. Na hivyo hivyo Abu Ishaq alikuwa akifunga siku ya Ashura na siku moja kabla yake na siku moja baada yake, na akasema inma fa'altu dhalika khashyata an yafutani, nimefanya hivyo kwa kuchelea tu isije ikanipita. Na ndivyo alivyokuwa akifanya Ibn Sirin rahmatullahi ala aljami'. Haya yote ndugu zangu wa Kiislamu yanafundisha kwamba as-salafu salih, waja wema waliopita, walikuwa na himma na bidii kuhakikisha khairat kama hizi hazitupiti. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Ibadallah, ati'u Allah wa rasulahu tuflihu. Enyi waja wa Allah, Tumtii Allah azza wa jalla na tumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam ili tufanikiwe. Mwanadamu mwenye utiifu ndiye atakayepata mafanikio katika maisha ya dunia na maisha ya akhira. Utiifu uko katika yale tuliyowajibishiwa, lakini pia katika yale ambayo tumependezeshewa katika dini yetu, yakawa ni mazuri na yanamsogeza mja kwa Allah azza wa jalla. Fursa hizi zikipita ni fursa ambazo wakati mwingine mu'min hazipati tena. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ala inna lillahi fi ayami dahri lanafahat, tambueni kwamba katika haya masiku ambayo Allah ameyaumba ndani ya hii dahari na masiku ya dunia ziko kheri na kuna vitu ambavyo Allah anatoa na neema mbalimbali. Ala fata'arradu laha, tambueni vizuri, nisikilizeni enyi wafuasi wangu na umma wangu, hizi kheri na neema ziendeeni nyinyi. Falaalla ahadakum an tusibahu nafhatun fala yashqa ba'daha abada, huenda mmoja wenu akafikwa na moja ya kheri hizo asifikwe tena na shakawa, kwa maana kwamba asiharibikiwe naye akawa katika asuada. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuchukue mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufungeni Ashura na tufungeni na siku moja pamoja na Ashura, ima siku kabla yake au siku baada yake. Na endapo tutafunga pia siku ya Ashura yenyewe na siku moja kabla yake na siku baada yake, kwa maana kwamba jumla zikawa ni tatu, basi hata hilo limethibiti na ndio bora zaidi. Na imekuja riwaya pia, sumu yauman qablahu wa yauman ba'dahu, fungeni siku kabla yake na siku baada yake. Kwa hiyo hiyo ndiyo bora zaidi. Na ikisadifia katika siku hizo ikawemo moja ya zile siku ambazo mu'min anafunga ndani ya siku zake za wiki, Jumatatu kwa mfano au Alhamis, basi na hiyo pia atalipwa, kwa maana kuwa atakuwa amepiga ndege wawili kwa jiwe moja, ile siamu yake ambayo ana kawaida ya kuidumisha na ikasadifia katika kheri hii ambayo ameitekeleza. Ndugu zangu wa Kiislamu, ni siku moja adhim katika upande wa ujira na ibada na kujipendekeza mbele ya Allah, na wala sio siku ya matanga na huzuni kama ilivyokuwa msimamo wa Shia Ar-Rafidha, ambao wao wanaichukua siku hiyo ni siku ya huzuni na majonzi kwa vile aliuliwa Al-Hussein ibn Ali. Kwa hiyo katika itikadi yao kwamba wanaona kuiadhimisha, kujali kitendo hichi ambacho kafanyiwa Al-Hussein, wao waifanye siku hiyo ni ya msiba. Kumbe kinyume na mafunzo ya dini yetu ya Uislamu. Uislamu ndugu zangu haukufanya masiku ambayo waliuliwa mitume au masahaba hao ambao pia wamemzidi hata Al-Hussein ibn Ali, hayakufanywa masiku yale yawe ni misiku ya kwamba zienziwe huzuni na watu waeke kumbukumbu ya majonzi, bali wamekufa watu watukufu na hakufunza hayo alayhi salatu wassalam. Bali Uislamu unapenda msiba ukipita usibebwe katika nyoyo muda mrefu na usahauliwe na watu waendelee na mambo yao, ili wawe wameiridhia qadari ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hakutoa mafunzo hayo alayhi salatu wasalam. Si siku ya majonzi, bali ni siku ya ibada. Bali imekuja riwaya kinyume chake, ingawaje ni hadithun dhaif inda alulama, hata kama al-Imam al-Baihaqi kasema asanidi za hadithi hiyo ingawaje ni dhaifu, lakini zikikusanywa asanidi tofauti ambazo zinazungumzia hadithi hiyo, basi hadithi itakuwa imepata nguvu. Kwa al-Baihaqi anaiona ni hadithi yenye nguvu, ingawaje wengine wameidhoofisha. Ni hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man awsa'a ala iyalihi, yeyote ambaye atakayewapa wasaa, kwa maana kwamba atakayetoa matumizi mazuri, labda familia yake akailisha chakula kizuri na akapeleka kizuri na akaleta furaha, mambo yoyote atakayoleta wasaa wa furaha katika familia yake, yauma Ashura, siku ya Ashura, awsaa Allahu alayhi saira sanatihi, Allahu jalla wa ala naye atampa wasaa mwaka wake wote uliobakia. Kwa hiyo siku moja ya Ashura kwa faida ya uwasaa wa riski na kipato na kheri na furaha za mwaka mzima. Ni hadithi ambayo waliitekelezea kazi watu waliopita, akiwemo Ibn Uyaina. Sufyan Ibn Uyaina anasema tumeijaribu kuitendea kazi hadithi hii kwa muda wa miaka 50 au 60, hatujaona ila kheri. Na maneno kama hayo amesema Shu'ba vile vile. Na Yahya ibn Sa'idi akasema jarrabna dhalika fawajadnahu haqqan, tumelijaribu hilo jambo tukalikuta kuwa ni kweli na ni haq. Na pia Ibrahim ibn Muhammad ibn al-Muntashir ambaye naye alikuwa akiwapa wasaa Katika matumizi na chakula familia yake siku ile, naye Allah azza wa jalla akampa wasaa wa maisha na riziki kwa muda wa mwaka mzima. Kwa ingawaje hadithu dhaif, lakini hawa waja wema waliopita wanathibitisha kwa uzoefu wao na majaribio yao kwamba ni jambo limethibiti kweli, na pia Imam al-Baihaqi anaitia nguvu hiyo hadithi. Wa ala kulli hal ni kwamba ikiwa riwaya imekuja hivyo ni kinyume na msimamo wa Shia, na kinachokusudiwa hapo ni kwamba si siku ya msiba wala matanga, ni siku ya amal na kheri, na mtu ana nafasi ya kuwapa wasaa katika familia yake, kwa sababu si wote watakaoweza kufunga. Pengine kuna wengine watakuwa kwenye siku zao akina mama, kuna wengine watoto ambao kwa hali moja au nyingine watashindwa kwa maradhi, au wale ambao hali zimewafanya washindwe kuifunga. Kwa hiyo bado iko fursa ya kufanya furaha katika familia. Wa ala kulli hal, haya ni mafunzo ambayo yamepokewa pia kutoka kwa waja wema waliopita. Tunamuomba Allah azza wa jalla atuwezeshe na sisi na atupe himma na tawfik ya kuchukua misimu hii katika maisha yetu na kufaidika nayo ili kuandaa akhira yetu. Allahumma innana nas'aluka bi asma'ika alhusna wa sifatika alula. Allahumma ya karim ya mannan ya dhal jalali wal ikram ya qarib ya mujib ya arhamar rahimin, nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana. اللهم اقض للمسلمين حاجاتهم واكشف عنهم كرباتهم وفرج عنهم همومهم وغمومهم. يا كريم يا منان، نسألك أن تشفي مرضى المسلمين وأن ترحم موتاهم وأن تنور عليهم قبورهم وأن تجعل قبورهم رياض الجنة وأن لا تجعلها حفر النيران. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لهداية الناس أجمعين. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم إننا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إننا نسألك أن ترضى عن الصحابة أجمعين. اللهم إننا نسألك أن ترزقنا حبهم وإكرامهم واقتداء آثارهم. اللهم إننا نسألك إله الأولين والآخرين أن تذهب عنا البلاء. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إننا نعوذ بك من كل شر وبلاء. اللهم اقض لنا حاجاتنا يا ذا المن والعطاء. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.